Utafanya nini ukiwa kwenye shida? Na upate ukiwa kwenye shida, upate na mtu mmoja ambaye atakusaidia, kisha wewe kusumbuka na kufadhaika na kujaribu kutafuta suluhu au jibu ulikose, baadaye upate mtu ambaye atakusaidia. Utafanya nini? Utajisikiaje? Umezunguka, umezunguka, lakini haupati suluhu. Mwishowe ukapata mtu ambaye atakayekusaidia. Habari inaelezwa ya mama mmoja ambaye alikuwa mama mjane. Manake mume wake alikuwa amekopa, na kisha alikuwa amekopa, basi kweli mume alikuwa na shamba kubwa na nyumba, hata aliacha magari. Lakini kwa sababu mkopo ulikuwa mkuu, basi benki waliamua kuchukua mali ya mama huyo, na akiwa mjane. Alijaribu kukimbilia marafiki za mume wake, kawaeleza, jameni, ninayo shida na tabu, nashindwa nifanyeje, tafadhali nisaidieni. Oh, unaona sasa hakuna shida, sasa hatuna namna, na sisi tuna shida. Hali ya mwanadamu hiyo. Basi ikafika siku ile benki ikaamua kusema basi tunataka kwenda kuchukua vitu vya mama na nyumba, na mama huyu alikuwa na watoto 10. Basi ikawa hivyo. Basi mama hakuwa na jambo lingine, akajaribu kuwasihi benki, nisubirini tafadhali, nitajitahidi, lakini hakupata suluhu. Watu wenye wale waliokuja kuchukua vyombo au vitu vya nyumba, kuchukua hiyo nyumba, wakaanza kutoa vitu nje. Mtu mmoja akapita pale akaangalia ni nini, alikuwa naye mwanamke, akaangalia ni nini inafanyika hapa. Sasa kuna mama huyu ameshindwa kulipa deni. Anasema ameshindwa kulipa deni, ni milioni ngapi? Basi wakamwelezea. Basi huyu mama akasema, huyu mama alikuwa akipita hapa akasema, basi nawasihi, niko na checkbook yangu hapa, nataka kulipa hizo pesa, na waomba mumuache huyu mama. Huyu mama aliyelipa deni akaenda zake. Sasa wakarudi wakasema, mama, basi sisi tunarudi, tumepata hela yetu. Mmepata hela yenu wapi? Nasema kuna malaika moja amepita hapa. Malaika amepita akakuja na check, basi amelipa kila kitu. Mama akasema, ni nani huyu? Nataka kumjua. Je, ni moja ya marafiki ya mume wangu? Akasema la, wala huyu ni kama mgeni, naye hakujui na wala humjui, ameenda tu. Basi mama alishangaa, aliona muujiza, aliona ishara, aliona maajabu, alishindwa ashukuru namna gani. Basi mama akauliza uliza, akamtafuta huyu mtu, hakumpata. Kisha muda fulani, miaka mingi, huyu mtu akajitokeza, akamwambia, habari mama. Nasema ninashukuru, nasema nilikuwa na shida fulani lakini sikujua. Kumbe anamuelezea huyu mama mwenzake, wamekutana kwenye shughuli, akitoa ushuhuda wake. Akasema Mungu ni mwema, nilipita hapo nikaona. Neno ninataka tuzungumzie leo ni tambua mkono wa Mungu. Huyu Yesu yale anayoyafanya ni makubwa, na kwa kweli na sisi tuna sababu ya kumpenda huyu Yesu. Mambo anayoyafanya, mambo anayotuwazia, mambo anayotutendea yanashinda akili. Kwa kweli Yesu ni mwema, ni mwaminifu, ni mzuri. Hana upendeleo, lakini anajaa upendo. Analeta amani na furaha.
analeta salama, analeta nguvu. Huyu Yesu. Kwa kweli ungekumbuka msalabani kwamba aliacha mbingu akaja kukutafuta wewe na mimi, na akaishi maisha mpaka hata alikosa mahali pa kuzaliwa, maisha ya shida na tabu, tajiri kwa ajili yako. Huyu Yesu tuna sababu ya kumpenda. Huyu Yesu tuna sababu ya kumjua kwanza. Mjue. Ukisha kumjua utaweza kumwabudu. Unajua, kama hatutafika kiwango cha kumjua, itakuwa kugumu kwa sisi kumfuata. Itakuwa kugumu kwa sisi kumpenda. Itakuwa kugumu kwa sisi kumtii. Itakuwa kugumu. So siri moja, mjue Mungu. Mjue Yesu. Jua wapi amekutoa. Jua wapi amekuleta, na kwamba umefika hapa ni neema. Basi ukiwa mtu wa shukrani utampendeza. Kile ningekwambia, huyu Yesu na sababu ya kumpa maisha yako. Huyu Yesu na sababu ya kumtii kila siku. Huyu Yesu na sababu ya kumwelezea yeye anayekujali. Unajua wanadamu ukiwakosea utaona rangi yao, utawajua. Mtu ni yule kama hujamkosea. Lakini mara ngapi umekosa, lakini Mungu wa majeshi amekuwa akikuhurumia, akikupokea, anakubali. Hivi nataka kueleza mambo mane. Neno la kwanza, huyu Yesu ni wa upendo. Huyu Yesu anajali. Huyu Yesu anajua. Huyu Yesu ni wa matendo makubwa. Hivi na sababu ya kujue kwamba huyu Yesu mahali kile ametenda ni kikubwa. Ukimjua itakusaidia kutulia. Ukimjua itakusaidia kumwendea kila wakati. Hachoki na wewe na hatawahi kuchoka na wewe. Huyu Yesu habadiliki. Huyu Yesu anakutakia mema. Huyu Yesu hata wakati unaenda mbali naye katika dhambi anasema ninakupenda. Njooni kwangu mnaosumbuka na kulemewa na mizigo mizito, nitakupumzisha. Anakuita kwa sababu anakupenda. Anakuita kwa sababu anataka kukubadilisha. Anakuita kwa sababu anataka kukuelekeza. Anakuita kwa sababu ana mpango kwa maisha yako. Anakuita kwa sababu hataki upotee. Anakuita kwa sababu anataka kukupatia mwanzo mpya. Huyu Yesu, chagua kutembea naye. Huyu Yesu, chagua kumtii. Kumbuka yale ametenda. Ni watu wengi wanatendewa mema mengi, lakini hawajui kulipa mema. Wengi ni wale ambao wanapotendewa mema wanatenda mabaya. Nakwambia, ungekuwa mtu wa shukrani, mtu wa kusifu, mtu wa unyenyekevu. Kwa nini uwe mtu wa unyenyekevu? Kwa sababu tambua ni kwamba ni yeye Yesu amefanya. Na kama ni yeye amefanya, una sababu ya kumshukuru. Na kama Yesu amefanya, una sababu ya kumpenda. Na kama Yesu amefanya, una sababu ya kuwa karibu naye. Baki karibu naye. Mpendeze, mtukuze, mtafute, tafuta kumjua zaidi. Tafuta kumjua huyu aliye na upendo, hana upendeleo. Ukimkosea, angali anakupenda. Ukimwacha, angali na kutafuta. Huyu Yesu utamfanyia nini? Kile nataka kuambia mambo mane ambayo unaweza kumfanyia. La kwanza, mpe maisha yako ayaongoze, kwa sababu atayaongoza vizuri. La pili, mtii, mtii yeye. La tatu, msikilize. La nne, mwamini katika maisha yako. Mpe maisha yako, mtii, mtafute, msikilize.
Yeye anakupenda jinsi ulivyo. Utafanya nini kwa huyu Yesu? Je, unatambua kazi yake au mkono wa Mungu ndani ya maisha yako? Ungeutambua mkono wa Mungu, ingekupa kunyenyekea, kushukuru, kusifu. Huna sababu ya kujivunia, huna sababu ya kujivuna, lakini una sababu ya kunyenyekea. Yesu anakupenda. Hujambo mtu wa maana, naitwa Syaviha Mulengya. Asante sana kutazama ujumbe huu. Tafadhali kama unaweza kusambazia mtu mwingine, na pia hakikisha umepata vitabu vyetu, vitakubariki, na pia subscribe, jiabone kwa YouTube yetu, itakuwa jambo nzuri. Mungu akulinde. Kumbuka unapendwa, na kwa sababu unapendwa, una sababu ya kumpenda huyu Yesu na kuwapenda wengine.